Mambo mtandaoni yamechangamka sana. Toka issue ya Harmonize na IBRAH ianze, kuna mengine mengi sana ambayo yameibuka na kuleta story ambazo kiukweli zinashtusha ama zinaogopesha. So tuko hapa kuzungumzia kuhusiana na hii sakata nzima, Harmonize, IBRAH kwenda Basata, lakini pia Diamond kuingizwa kwenye hii situation yote na mambo mengine yote ambayo so far pengine umesikia kwenye story ambazo tumeweka hapa SnS. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Inakuwaje zee?
Kama
Mungu yu hai.
Tuko vizuri eh? Mimi nimekuwa na weekend poa sana baada ya Barcelona kushinda El Clasico.
Always, man. Always.
Of course leo ni birthday yangu, kwa hiyo imeambatana na furaha back to back.
I see, man.
Sijajua nyie weekend yenu imekuwaje?
Ah, weekend yangu mimi kwenye michezo
Sio michezo tu, yani weekend yako kiujumla imekuwaje?
imeenda poa.
Mimi najua kwa nini kaanza kwenye michezo. Yaani kuna namna fulani hivi anaitafuta.
Kwani game yao imeshaje Arsenal?
50 kwa 50, 2-2.
2-2.
Ya walitangulia goli 2-0 wale jamaa first half.
Na Liver
Alafu second half yote mbili.
mkarudisha.
Huyu bwana huyu yeye amedraw bila bila na timu ambayo imeshuka daraja.
Man City. Amechana mikeka ya watu huyu jamaa.
Zingatia, amedraw bila bila na timu ambayo imeshuka daraja.
Yaani huyu jamaa ambacho kitu alikuwa anapaswa kushukuru. Unajua yuko nafasi ya pili, sawa? Mimi nipo nafasi ya tatu. Lile game ningeshinda.
Upo sio tatu mjomba.
Si baada ya Newcastle, si baada ya kuna nini, baada ya kudraw Newcastle ndo kaja akanitoa.
Ah,
Ina maana sasa hivi niko nafasi ya 4. Means kama mimi ningekuwa nimeshinda, alafu game la jana ungekuwa ume lose, ningekuwa nakutoa nafasi ya pili. Yaani ndio ushukuru yani mchezo ambapo umekuwa.
Yani kama
Kwa top 4 imekaaje sasa hivi? Ni Liver, Arsenal,
Arsenal, Newcastle,
Arsenal
Newcastle, Man City.
Man City.
Watano tofauti yako na point na watano
Ni moja moja, yani kuanzia
moja,
point moja.
nafasi Alafu huyu kaniacha
huyu
Wewe unaweza usicheze UEFA msimu ujao.
point hizi. Na huyu kaniacha point hizi.
tatu,
Tatu, sio mbaya. Kaniacha point hizi.
Kwa games zilizobaki unaweza usicheze UEFA isipokuwa Man City.
tatu. Huyu achezi, sio unaweza chezi.
Sawa sawa.
Yeah.
Uchezi.
So
Sawa, si tupo? Utaona.
Uchezi UEFA.
okay, so issue ya Harmonize na IBRAH imerudisha kwenye chain ile ile ya mabishano ama utofauti wa Diamond na Harmonize.
Yeah.
Baada ya Diamond, kwanza kabla tujaenda huko, tumeona IBRAH akimpa shutuma nzito bosi wake kwamba alimuita chumbani akitaka ampe kodi, lakini namna ambavyo alikuwa anamuita chumbani alikuwa anataka kumfanyia vitendo vibaya, kitu ambacho IBRAH anasema jaribio lilifeli, au sio?
Jaribio sema linafeli. Sasa hatujui jaribio gani.
Of course watu wazima wameelewa nini ambacho kilipangwa kutokea, lakini kauli yake
Labda ataka kumuua.
Alitaka kufanya nini?
pia kusema kwamba mimi sio chakula, mimi ni msela na nini, nafikiri ndio imeleta majibu ya nini ambacho
Hii ni hatari.
Yeah.
ama shutuma zipi ambazo anampatia Harmonize. Kwanza nataka nisikie kutoka kwenu, mlijisikiaje baada ya kuona haya?
Kiukweli mimi unajua mimi nasemaga siku zote wakati hii issue ya Harmonize na IBRAH inaanza, sikuamini. Nilijua ni
Hata mimi pia.
Kiki.
kiki tu kwa jinsi ambavyo IBRAH alikuwa anaandika, lakini yale ambayo nimeyaona jana mtandaoni kiukweli nimeshtuka sana. Yaani sikutegemea kama pengine yangefika kule alipofika. Unajua, anasemaga siku zote ukitaka kupata haki yako, ziko njia nyingi za kupata haki yako. Unaweza kutumia nguvu upate haki, ukatumia njia za kistaarabu kupata haki, ukatumia kufuata sheria au usifuate sheria. Inategemea sasa unaangalia katika mazingira gani. Kiukweli jambo lile limenishangaza. Umeona, nimeshangaa kuona da inawezekana vipi pengine Harmonize kumfanyia kitu kama kile, umeona IBRAH. Lakini upande mwingine nimeona pia kwa upande wa IBRAH sikuona, yani ukitaka kupata haki yako kwenye kile ambacho nakidai, kuna namna pengine ya kudai haki yako, unaelewa eh? Nimetoa mfano nikasema ni sasa labda wewe Chris, labda uko na kijana wako ambaye ulimshika mkono kwenye harakati zake za utafutaji, ukampa nafasi pia ya kuonekana labda sana na vitu kama hivyo. So kijana akataka nafasi na yeye ya kutoka kwenye himaya yako, na labda pengine kuna mikataba vitu kama hivyo, akatumia njia tofauti ya kutoka, akaanza kuandika mitandaoni, mkaanza kushambuliana.
Yeah.
Wewe kama mzazi au kama kaka una act, Ukiona kijana anakushambulia vile ambavyo vinakuwa, unaona yani imevuka mipaka. So mimi bila sijapenda kuona IBRAH na HARMONIZE wakishambuliana. Sikuwahi kuwaza kama itakuwa vile, inaweza katokea vile wakashambuliana, na sijapenda kwa asilimia zote kile ambacho kimetokea. Yaani nimesikitishwa sana kiukweli.
Okay.
Unajua mimi ninavyomtazama IBRAH ni msanii ambaye tumemfahamu katika kipindi ambacho mkubwa wake ama bosi wake HARMONIZE alikuwa bado anaijenga himaya yake, si ndio? And ni msanii ambaye amepitia misukosuko ama ame-experience misukosuko ya bosi wake, namzungumzia HARMONIZE moja kwa moja. Ni msanii ambaye amelelewa si katika utulivu. Means anaingia kwenye game tayari alikuwa ameshawekwa kwenye ushindani. Kwamba kuna ngome tatu ya Alikiba ilikuwa izingatiwi zaidi kuliko Konde Gang ambavyo ilikuwa inakuja. Alikuwa ni msanii wa kwanza ambaye push yake mwanzo ilikuwa ni kubwa sana upande wa wekezaji, lakini pia hata kipindi ambacho HARMONIZE anaitikisa ngome pinzani, jamaa pia alikuwa front. Means ni msanii ambaye amekulia kwenye mazingira ambayo anaiweza vita, yani vita ya maneno na Uswahili anaujua vizuri, yani anajua, sijui nitumie kauli gani niweze kueleweka, lakini ni mtu ambaye kwenye mititi pia yuko vizuri.
Mtu wa mtiti.
Na hili ni swala ambalo alilianza HARMONIZE mwenyewe, kwa sababu si mwanzo alishare screenshot amefanya malipo na kuambia kwamba wananchi wamlipie kwa sababu ni masuala ya kimkataba na nini. Pia akaweka wazi kabisa kwamba si kuna watu wanataka kumchukua na nini, and baadaye akaweka wazi
Nafikiri baada labda IBRAH naye, no, alianza kuandika sana IBRAH.
ni IBRAH.
Mtandaoni.
Kwa sababu okay, mwanzo mimi nifikiri ni HARMONIZE kwa sababu kuna sehemu alisema alikuja after.
No, HARMONIZE amekuja tu kujibu. IBRAH ndo alianza. Yeah.
IBRAH ndo alianza sana kuandika andika.
So yeah, ukiachana hilo bado mimi naona ni msanii ambaye ni ngumu kusema kwamba kwa nini hajatumia labda ustaarabu, kwa nini kaamua kutumia njia hii, kwa sababu maybe tangu mwanzo sisi hatujui behind the curtains ambavyo ilikuwa amejaribu kiasi gani kujikwamua ikashindikana, na ndio maana kwa sasa hivi imekuja kama surprise.
Ikashindikana.
Tunakumbuka hata mwanzo tulikuwa tunasema kabisa maybe huenda kani kiki wanataka tu kuzungumziwa na
Okay, labda kujibu hilo, manager ambaye anasema ni talent handler, Sabra, Miss Brown, unajua sasa hivi ndo yuko pale Konde Gang.
yeah.
Alitoa taarifa yake, amepitia taarifa yake, aliandika kwamba waliletewa demand notes na mwanasheria wa IBRAH, au sio?
Yeah. Nataka kutoka
Akitaka kwamba msanii anataka kujiondoa.
Kujiondoa.
Wale wakasema sawa, it's fine. Mikataba inasemaje? Ukitaka kuondoka lazima ulipe 1B.
Bilioni 1.
Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kufuata utaratibu, na kuna madai ambayo IBRAH aliyapeleka ya kwa nini anataka kuondoka.
Utaratibu.
So anaeleza kwenye taarifa yake, hiyo ni official taarifa. Anasema wakati ambapo wapo katika harakati za kuyafuatilia madai yake na kuona namna ya kumsaidia ama kuyatatua, IBRAH akakimbilia mtandaoni.
Mtandaoni.
Ndio maana baada ya pale wakatoa taarifa ya kumpiga marufuku kutoa wimbo ama kazi yoyote mpya, kujihusisha na masuala ya sanaa ama kuandika vitu vyote vile ambavyo vinahusu record label yake.
au kuizungumzia lebo,
Sasa unaona, ukiangalia hiyo taarifa tunaichukua hiyo kwa sababu ndio taarifa official.
lakini
Official.
ni ya upande mmoja pia, si ndio?
Unajua shida hivi, shida ya mambo, utasema taarifa upande mmoja kama ikitokea kwa mfano labda IBRAH ameongea kitu, HARMONIZE naye kaongea kitu.
Yani
Lakini once label inavyotoa taarifa tunachukua kama taarifa
Ndio
ndio
official.
yenyewe.
unachokisema na mimi nasemaje?
Yeah.
Mimi si kwa upande wa mtu yote, lakini unajua hivi vitu vingine sometimes unajiongeza. Sidhani au sitaki kuamini kama IBRAH kuna watu labda anahitaji kufanya nao kazi ama kama kutoka kwenye lebo ametumia labda hisia au katumia hasira, labda ni kitu ambacho kimechukua muda, si ndio? Unaona kama hapo ambapo wamesema kwamba alituma demand notes. Sasa kama swala means timu ya mawakili means ni swala ambalo limefuata mkondo kisheria. Lakini je, kama kuwa kuna upuuzwaji, aliona labda azingatiwe na swala lake, labda aliona maybe yuko maybe aliona wako serious upande husika ambao alikuwa anataka kujiondoa, and that's why akaona maybe sehemu sahihi pekee ya kunani.
Well, lakini nafikiri ukisema hivyo utakuwa unakosea. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwenye posti ya kwanza ya IBRAH hakulalamika kwamba uongozi umechukulia umelipuuza jambo lake. Alisema jamani, wanataka nilipe bilioni 1. Yaani yeye
Bilioni 1.
Na unaona sasa mkanganyiko ulipo.
alikuja kulalamikia,
Kuna time pia alisema amefukuzwa kwamba bosi hataki uwekezaji mara ni, unakumbuka hiyo mwanzo pia.
alikuja kuongea hayo baadaye. Tunaangalia posti yake ya kwanza.
Posti ya kwanza.
Malalamiko ya kwanza mpaka akataka watu wamchangie ni kwamba alisema jamani, Mzee Konde anataka nilipe bilioni ndio aniachie niwe huru.
Milioni 1
Sasa hicho kitu kwake ni kama aliona anaonewa nafikiri. Na ndio maana akataka kuchangiwa, ndio baadaye sasa akaanza kuyaibua yale mengine.
Yeah. Changiwa.
Ni changamoto ambazo zipo obviously.
Na ndio na mimi ninachosema. Labda tu tuelewane. Narudi pale pale kwenye demand nini? Demand notes.
Yeah.
Unajua hizi mambo hatuwezi kujua ni toka muda gani demand notes ilipelekwa Konde Gang ya kwamba jamaa anataka kujiondosha. Na ni kwa muda gani pia walianza kulifanyia kazi mpaka msanii kuamua kwamba kutokuvumilia kuja kuweka wazi mambo mtandaoni.
Sasa yeah.
Unaona?
Nafikiri mimi kitu rahisi ambacho labda kingenifanya nimuelewe sana IBRAH, kama angeanza na malalamiko ya kwanza, guys, nilisubmit hivi nataka kuondoka, lakini jamaa wananipuuzia.
Yeah.
Nilipeleka malalamiko yangu lakini hawajatake action yoyote. Ingekuwa na make sense. Lakini yeye alivyokuja kuileta ndio maana baadaye ukaanza kuona nadhani ni kiki. Kwa sababu yeye mwenyewe yani hakuwa smart kwenye kuileta hii issue kwenye hata watu wengi pia wameona hawajaichukulia serious mwanzoni.
Yeah. Na kwa sababu unasema unadaiwa kiasi fulani afu unaweka namba ya simu
Yeah.
Watu wa kuchangia.
atakuchangie.
Obviously unajua kabisa haiwezekani.
Haiwezekani.
Unajua mimi nimekuja kuiona serious baada ya mambo ya Basata, ndio kidogo nikaona hii kitu sasa.
Uwezo uka collect bilioni 1 kwa watu. Yes, na umeona sasa
Yeah.
Hii kitu
Sasa shida yake moja alichokifanya kuja kukimbilia mtandaoni kuandika vitu. Basi unajua kwa mfano kipindi kile HARMONIZE alivyokuwa anapitia changamoto zake na WCB. Uliona baba akija kuweka ujumbe, anaandika ujumbe ambao kiukweli ukisoma unajua vitu viko serious. Lakini dogo kaja tu mzee Konde anataka nipe bilioni 1 nitoke nichangieni.
Ni kijana mdogo yule. Yaani ukifanya comparison ya mtu na
Umeelewa eh?
Sasa kingine, unajua kama wakili wa msanii alipeleka demand note, ina maana tayari wakili anamsimamia kisheria
demand notes.
Yeah.
IBRAH ili kupata haki yake.
Yeah. Haki yake.
Je, naamini kama kesi tayari ipo katika system hiyo, wakili anashindwa kumshauri kijana usiandike mitandaoni vitu kama hivyo, tayari tunafuatilia utaratibu sahihi.
Asikurupuke.
Yes, nadhani hilo ni kosa lingine pia.
Unaona eh? Kwa hiyo udogo nao sio tatizo pia, kwa sababu tayari ana viongozi, ana wakili ambaye alikuwa
Ana watu.
Yeah.
anamwakilisha, bwana kijana anataka kutoka, kuna hichi hapa.
Anyway, nafikiri mnakumbuka vizuri kabla hata mama Sekeseke ya kina HARMONIZE na wengine. Miaka ya nyuma Diamond alishawahi kuongea, alisema kwamba unahangaika unamtengeneza msanii, wanakuja watu wenye hela wanamrubuni, tunakupatia kesi fulani ondoka.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana Diamond akaanza mambo ya kutia mawe kwamba kwenye mikataba kwamba ukitaka kutoka lipe kiasi fulani.
Mizigo kweli kweli.
Lakini nafikiri Diamond mwanzoni labda hata kama ilikuwa ni mkataba wasingekuwa wanafikishana na huko kulipishana mahela. Ilikuwa ni ile kwamba okay tumesaidiana ile kibongo bongo fresh nenda kwa amani. Lakini sasa kuna watu ambao wamekuwa wanashika masikio wasanii. Yanatokeaga tu hivyo bwana. Wewe mbona lebo yako labda ikutendee hivi na unataka kufika level fulani.
Yeah.
Mimi naweza nikakusaidia ukawa kama fulani.
Yeah.
Sasa msanii anaingia upepo. Akiangalia pia na shida zake na mambo yake labda hayaendi vile ambavyo anataka.
Una kipaji sana ujue wewe noma.
Yes. Umeelewa eh? Pressure inahamia kwenye lebo sasa nataka kutoka. Na kweli wamekutengeneza wamekupatia jina unafikiri watakuruhusu bure? Haiwezekani.
Ngumu.
So nafikiri namna ambavyo IBRAH amelileta hili jambo ndio imeleta shida kidogo. Ameleta katika njia ambayo sio professional. Sasa hivi tu unaanza kuona mambo makubwa. Imagine wanasema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto eh. Hiki ni kipindi ambacho IBRAH alitakiwa awe smart sana ili apate huruma ya public.
Yeah. Na ndo anaoitafuta sasa hivi au?
Umeelewa? Sasa ameshaharibu.
Ana play vibaya.
Ameplay vibaya game yake. Unajua kwa nini?
Unajua mimi
Kabla hujaendelea. Angeanza kwa kueleza tatizo vizuri kabisa. Sio mambo tu, achana mambo sijui mnichangie.
sijui hichi. Mpaka sasa hivi unajua tujui tatizo hasa ni nini.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Angeanza kueleza tatizo 1 2 3, jamani napitia haya. Watu wangejiuliza kweli.
Yaani aongee mazito.
Sasa hivi yeye nimefika tuko hivi. Watu wangejua kweli. Jamani sasa hivi nimekwama hapa, naombeni nisaidie. Watu wangechanga hela. Lakini sasa mara aliniita chumbani anataka kodi. Leo wewe mama alikuwa anaumwa, nimeomba nichangiwe. Which is which?
Mara alisema hela ya kwanza kulipa lebo.
Unaona anavyochanganya vitu eh? Mkataba lebo.
Mara ya pili mama anaumwa.
Baadaye sasa mwisho wa siku unaweza ukahisi, Mungu atusamehe kama tunaongea vibaya, lakini mwisho wa siku unaweza ukahisi anaongea vitu labda vya kutengeneza tu sasa, kwamba apate ile public sympathy, kwamba hata issue ya mama pengine mama alikuwa haumwi kweli, ila tu ampata idea baada ya kuona mbona kama watu walikuwa hawahamasiki kwenye kuchanga ile bilioni niliyosema wanichangie.
Ana Na watu waelewe, si kama tunamtetea HARMONIZE au tunamuua IBRAH,
Yeah,
Yeah.
tunaongelea yaani uhalisia ambao upo.
uhalisia wa kilichopo
Unaonekana moja kwa moja.
hapa, hatujaweka opinions, tunatafsiri kinachoonekana.
Yeah. Namna ya kuidai haki yako zipo njia nyingi sana. Hatusemi kwamba HARMONIZE alikuwa anafanya poa kwa IBRAH, labda hatujui sisi, ni wao wenyewe walikuwa wanaishi katika lebo zao wenyewe, wanajua wenyewe.
Yeah, ni uwasilishaji ndo unakanganya uwasilishaji.
Wao wenyewe wanajua, lakini namna pengine IBRAH anavyodai haki yake ndio tunasema hapo ameteleza, hakutumia njia nzuri.
Hivi wazee.
Konde Gang ilikuwa na msanii wa kwanza kuondoka alikuwa ni Country Boy.
Yeah.
Walifanya mpaka party ya kumwaga, si ndio? Then baadaye akafuata walifuata nani, Chidi na Kili, eh?
Chidi na Kili
Eh.
Tena wale walitangaza tu mtandaoni bana, yani akasema mpaka akawachia kazi si na nini, si ndio?
Mm. Mm.
Then tukaja tukaona yale Anjella ambayo ilichukua nafasi.
Mm.
Lakini mimi ambacho najiuliza, kama kwa wasanii hao namna ambavyo waliondoka haikuwa kama msanii huyu. Ni kwa nini IBRAH ameweza kuwekewa lock kubwa kama hii ngumu? Kwa sababu unajua sawa, sisi tunaona ameteleza, lakini mimi nikimwangalia kwa umri wake, uzoefu wa kuwepo kwenye industry ya muziki na namna ambavyo anapambana na watu husika ambao wanazijua, si nitumie neno gani, yani wanajua unafiki na wanajua nani zote, yeah.
wanazijua njia za muziki.
Mm.
Sometimes anaweza kana anatumia hisia, kana anatumia hasira, vyovyote vile ambavyo anaona maybe yeye anajidefend.
Mm.
Lakini mimi ambacho nilikuwa najiuliza moja kwa moja, yani alikuwepo Anjella, kulikuwa kuna uwekezaji sawa, lakini ukiangalia namna ambavyo sawa nguvu iliwekwa kwa IBRAH kuanzia kazi, collabos, albums and everything, licha kwamba ni kubwa, lakini yani unajua why alitengenezewa mazingira ambayo kwa sasa hivi tunaona kwa upande wake anakuwa ni magumu zaidi, hasa
Mm. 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 Mm.
Unajua ni kwa nini?
kujiondosha kwake.
Ukiangalia katika wasanii wote ambao wamesajiliwa Konde Gang, IBRAH peke yake ndio ilikuwa biashara kubwa, naweza nikasema.
Yeah.
Alafu ndo first born.
Ndo first born.
Mm.
Kwamba ilikuwa first born ndio hiyo 1 billion.
No, yani unajua kwamba thamani ya IBRAH ilikuwa ni kubwa kuliko wasanii wote waliokuwepo. That's all I can say.
Alafu plus kwamba wale ukiangalia ndugu kama vile kama ndugu pia.
Lakini pia kitu kingine, issue ya Country Boy of course aliomba kuondoka.
Mm.
Yeah.
Mkataba ulikuwa umeisha na Country, walisema.
Kanti yeah, of course, yeah, liisha akaona asiongeze, akaona aondoke zake.
Mkataba uliisha, hawakutaka kuongeza. Anjella wao ndo waliterminate nafikiri
Mm.
Walitemeti lebo.
lebo.
Sio kwamba yeye ndo alitaka kuondoka.
No.
Anjella nafikiri lebo ndio ilivunja, eh?
Kitu kama hicho, na tutapitia tuangalie vizuri,
Si ndio?
Yeah, ngoja niangalie.
lakini I think lebo ndio ilitaka kufanyaje kuondoka. Hata kama tumesahau atatukumbusha. Issue ya Chidi na Kili of course wao ndio walitaka kuondoka kutokana na mazingira yalikuwa hayaeleweki.
Mm, mm,
Wakasumbuana, mwisho siku wakaweza kwenda kwa amani. Lakini ukiangalia hao wote, Country hajawahi kuisema vibaya lebo.
mm,
Ile kama ambavyo IBRAH analipua sasa hivi. Hata kama aliongea ni ile kwa kuheshimu.
mm, mm.
Yeah.
Kili na Chidi wameanza kuongea baada ya kutoka. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Baada ya kuwa wamekuwa huru ndo akaanza kumwaga maji mbwai mbwai.
Yeah.
Sasa IBRAH ndo anasema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Evuka mtu.
Mtu hata kama alikuwa na nia labda kuacha uende, unamletea ghadhabu ya kwamba okay, turudi kwenye makaratasi. Hapa natoa ubinadamu kwa sababu umenidhalilisha, umeniaibisha. Wewe nikikuacha utaenda utashine, utaniona mimi takataka.
Utaleta noma sana, yeah.
Ushanifahamu? Kwa ndio hicho kitu nimeona pia Mange kaandika kitu kizuri sana, akasemaje hata HARMONIZE kipindi anatoka WCB hakuanza kumjibu jeuri Diamond wakati bado hajapewa ile
Yeah. Nimekuelewa, yeah.
Mm, mm. Na hiyo ni point
release letter.
Okay.
kubwa sana.
Alianza kumchana baada ya kuona amemalizana, sasa yuko huru, hakuna anachodaiwa.
Mm, mm. Yeah.
Sasa hivi wewe bado uko chini ya lebo. Unaanza mambo kama unafikiri lebo itafanyaje? Obviously watakukatia kikazia kimkataba.
Yeah. Mm.
Lakini kwa
Sema upande wa HARMONIZE, unajua alikuwa ameanza kuonesha makucha zile ndani kwa ndani, mara nje ndani nje ndani mpaka kuachia diss track. Unajua sometimes kama unaamua kuvimba uwe na uwezo pia. Yaani
Yeah.
Mm, mm.
kwamba tayari wewe una mizizi ama una watu ambao una uhakika
Una nguvu ya kuvimba. Mm.
yaani niseme kiheri kishari, uwe hivyo. Ni tofauti kidogo kwa IBRAH.
Na
Yaani IBRAH bado ana safari ndefu sana kiasi kwamba yani hii namna kuvimba kwa sasa hivi ilikuwa ni
Big time.
unajua pia hakuna maumivu makubwa katika lebo. Umeona mtu kama HARMONIZE. HARMONIZE ni mtu ambaye alikuwa akipigana vita wa Diamond.
yeah.
Yaani kwamba ukimgusa Simba lazima jamaa ataingilia kati.
Ataingilia kati.
Yaani vita ya Diamond, HARMONIZE alikuwa akivaa.
Ilikuwa ni vita ya HARMONIZE.
Bondia ulikuwa ni kubwa sana. Mtu kama huyo ukiona mnakuja mnafarakana kwenye lebo anatoka, yule mwekezaji
Yeah.
Lazima aumie.
ataumia sana. Yaani hakutegemea siku moja labda pengine HARMONIZE anaweza katoka tukazinguana, yani kwa ubaya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kuna ubinadamu kwamba huyu ndio yule, unaelewa, japokuwa ndio kuna changamoto, ila unakuta mtu anaumia kweli kweli kuona kunatokea vita. Ndivyo ilivyo kwa IBRAH na HARMONIZE. IBRAH alikuwa akivaa sana vita ya Konde.
Konde.
Alitoa nyimbo ile diss track kwa Sallam SK.
Mambo ya kiparandezi.
Yeah.
Kumuimba mtu kama Mendez. Unajua Mendez ni miongoni mwa watu wakubwa sana katika muziki wetu.
Unakuwa umejiamini yani.
Ukiangalia kwa umri wa IBRAH kwenye muziki wake, yani Inataka ujasiri sana kumwattack mtu kama Sallam SK.
Yeah.
Lakini IBRAH alimuattack kwa sababu alihisi kwamba bosi wake imevamiwa, kwa hiyo hakujali wewe ni nani.
Ngome imevamiwa.
Kwa hiyo mazingira kama hayo, ukiangalia bonde walivyokuwa kubwa, alafu wote ni watu wa kusini, hivyo Chinga ni yani Konde alikuwa IBRAH akizungumzia Konde Gang kwa watu, ukimwona IBRAH muona lebo ile pale Konde Gang.
Ilikuwa kama mtu na mdogo wake.
Yeah.
Ile kwa ndo yani ni muasisi kweli kweli. Sio ikitokea kuna vita ipo anatoka, lazima mimi naamini HARMONIZE anaumia sana.
Alafu hiki ambacho unakisema Esco, na kuelewa kitu kimoja. Ukiangalia chemistry ya IBRAH na HARMONIZE, walikuwa wanaishi kama tuseme kama mtu na mdogo wake, ni kama ndugu.
Kama familia.
Familia.
And that's why hata hizi attacking ambazo wamekuja kuzifanya IBRAH anazifanya kwa mtu ambaye anamjua. Yaani unajua sio ile nafanya kitu kwa mtu ambaye hatakuwa na mazoea hayo.
Yeah.
Yeye unaona kama mtu akimjibu hivi naye anakuja anamjibu hivi, si nini kama hizo, anamwambia siwezi nikakuzungumza kwa mabaya. Unaona kabisa ni mtu ambaye anahisi anamudu msanii husika.
Yaani mfano wewe labda wewe na mshikaji wako ambaye mambo mengi mnajuana, mambo ya siri nini, mkija mkizinguana siku mkisema mvuane nguo, mtachafua hali ya hewa.
Yeah. Yeah.
Sababu yote mabaya ya jamaa yako unajua,
Unajua.
Mapungufu unajua.
mapungufu. Kwa hiyo ni rahisi sana kumshambulia na kumuumiza sababu mnajuana.
Yeah. Hatari ipo.
Umeona?
Well, so ngoja tuone itaishia wapi. Lakini sasa Diamond amekuja kuingizwa kwenye story. Baada ya kupost picha and then akaweka wimbo wa IBRAH copy and paste. Haijawahi kutokea babu, si anajiita babu mwenyewe,
Babu, of course babu.
Najiita babu.
kumsupport mjukuu wake toka mjukuu atambulishwe mpaka ilivyotokea issue ya ugomvi.
Mjukuu wake.
Diamond kaamua kushare wimbo. Obviously tunajua nini alimaanisha.
Kama nishani.
Bila kutumia nguvu ni kwamba amekubali kukaa side ya IBRAH, kwa sababu kwa mtu kama Diamond ambaye like he's come on, ni mkubwa kwenye muziki ambao hatutaki kuanza kuelezea ukubwa wake kwa sababu inafahamika.
Yeah. Inafahamika.
Anaelewa impact ya alichokifanya. Yaani nikifanya kitu watu watatafsiri vipi? Alikuwa anafahamu hilo. So alifanya makusudi kabisa. Kwa hiyo naye amejiingiza kwenye hii chain ya ugomvi. HARMONIZE kaanza kumpasua. Na ndio maana sasa ukiangalia alichokuwa anaandika HARMONIZE, kaandika vitu ambavyo kiukweli vya kumkosea adabu. Ya kwanza, asiyekubali kupitwa sasa. Hilo ili mradi ionekane kamchukua yeye. Kamchukua yeye dogo. Hata umkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer, ukichanganya na chakatuchaka yake Tarime haikutrend. Unaelewa eh?
Yeah.
Dharau ambayo HARMONIZE anaileta hapa.
Yeah.
Kwamba anasema Diamond hakubali kushindwa ili mradi tu aonekane yeye ndo akamchukua IBRAH.
Yeye ndo akamchukua, yeah.
Hata umkatae vipi bado king'ang'a, yani kwamba hata umkwepa vipi atakufuatafuata.
Kupe.
Kupe. Amesahau kama hakulipwa milioni 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer. Kama Diamond hajui kuimba Kiingereza, ni mwimbaji wa Kiswahili. Ndio anachokisema hapa. Ukichanganya na chakatuchaka ya Tarime haikutrend. Mnakumbuka Diamond na Wasafi walikuwa na show Tarime,
Yeah, sure. Yeah.
Siku
Yeah, yeah.
siku ambayo Marioo walikuwa wanasherehekea birthday ya mtoto wake, si ndio?
ambayo
Yeah, yeah.
Kiukweli tukio lilikuwa kubwa na issue ya Diamond kama haikwenda sana.
Haikuzingatiwa kabisa kubwa.
Haikutrend.
Haikwenda, sio kama.
Si ndio alikuwa na Zuchu kule, si ndio alipanda stage?
Ukisema kama utakuwa haikwenda.
Yes. Haikutrend.
Haikutrend.
So HARMONIZE anasema hapo kwamba anaita chakatuchaka.
Haikutrend.
Ah, mtu ameokota B.
Umeona dharau hizo?
Lakini mimi
Kwamba ngoja nisome vyote vilivyoandika hapo tutakuja.
Ameokota B.
Aya, akaja sehemu nyingine ameandika kuhusiana na safari ya Nigeria ile ya private jet.
yeah, yeah.
Diamond aliondoka hapa kwenda Nigeria kwenye harusi ya Jux na Ommy Dimpoz na timu yake ile. Walitumia ndege binafsi.
Yeah.
HARMONIZE anasema ile ndege Diamond hakulipa, alilipa dola 10,000 tu. Na gharama kodi ile ndege ni dola 96,000. Hela nyingine 86,
Sio dola 200,000. Dola 200,000.
96,000.
Okay.
Ameandika kwa mujibu alichokiandika.
Okay.
Kwa hiyo maana dola 86,000 Diamond alilipa dola 10,000 tu, ambayo ni kama milioni 25 hivi. Hiyo iliyobaki nyingine dola 86,000 karibia milioni 70, milioni 180, milioni 170 au 180 hapo ilitolewa na Mzenji ambaye anamiliki timu ya Dar City.
Mzenji. Dar City.
So Anamchana kwamba jamaa anapenda vya bure, vitu kama hivyo. Alafu huku jamaa kaja kuposti kama yeye ndo kakodi ndege. Unaelewa vizuri? Ommy Dimpoz ya kulipa, salamu ya kulipa. Kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize.
Kitonga.
Sasa unaona impact ya hiki ambacho Diamond amekifanya. Amejiingiza kwenye dharau ambazo zilikuwa hata hazina lazima yeye kumfuata.
Hazina ulazima kuna nini?
Angeacha kina Baba Levo wafanye wanavyofanya, umeona kina Baba Levo wanavyomwataka Harmonize na wengine.
No, sema mimi ambacho nilimuelewa Diamond kwa ambacho amekifanya. Unaifahamu ile kauli wanasemaga what goes around comes around, yeah?
Comes around. Mm.
Yeah, yani anyway, maybe hakupaswa kufanya yeye, lakini sometimes kuna kitu labda itaka kukiwasilisha kwa watu.
Mm.
Yani kwamba maybe malipo waga ni hapa hapa duniani, si ndio? Ilimtokea yeye, alikuwa msanii wake wa kwanza, akatoka, tukaona mambo mengi ambayo alichukua nafasi.
Mm. Yeah.
And then yeye pia akaanzisha lebo yake, wasanii hao wameondoka, na msanii pekee ambaye alikuwa amebaki baada ya Harmonize mwenyewe, sasa hivi tunaona ambavyo wanamsumbua, kwa sababu ukiangalia wasanii waliotoka ni tofauti na IBRAH ambaye sasa hivi anatoka.
Yeah.
So kuona mpaka wamefikishana sijui BASATA na nini, na huenda kuna mengi ambayo akaja akachukua nafasi akaweka wazi ambayo tusingetarajia kuyanani kama angeamua kuachana tu kwa amani.
Mm-hmm.
1 billion itamstress pakubwa sana IBRAH kiasi kwamba kuna mambo mengi ambayo huenda tukaja tukayafahamu behind kuhusiana na wawili hawa tofauti na hivi ambavyo sasa hivi tunachukulia.
Yeah. Sasa IBRAH alichokifanya baada ya Mondi kuposti picha na wimbo wake, akaenda kucomment kwa Diamond.
I'm telling you.
Kaandika, babu, shukrani sana. Mchango wako ni muhimu. Akaweka ile namba na jina linalosoma.
Kwamba achangie.
Do you see how ambavyo yuko very, yani hayuko smart.
Ona hivyo, ngoja. Ona akili ya IBRAH, sikiza.
Wewe unataka afanyeje? Unataka
Angekaa kimya.
Akili ya IBRAH kwa ambacho amekijibu hapo.
angekaa
Yeah.
Ushaisoma na akili ya nini aina gani?
Bado bado hajakuwa vizuri.
bado kid, yeah.
Umeona?
Yeah.
Yaani bado ana utoto. Alafu kingine Chris, ngoja kabla hujaongea. Jacob anasema kwamba hapa alichomsoma Diamond alichokifanya ni ile kwamba
Alichokifanya na yeye si anafanyiwa?
kwamba ukumbuke kwamba kuna
Yeah.
Ulichonifanyia na wewe ndo unafanyiwa.
ukumbuke ambacho ulichofanya kinatokea. Basi ni wazi watu hawa wanaishi kinafiki.
Mhm.
Iko hivyo.
Kinafiki.
Mhm.
Hakuna kitu kibaya kama kuishi kinafiki katika maisha haya.
Yeah.
Yaani unachomaanisha ni kwamba ulikuwa unahisi labda Diamond na Harmonize kwa sasa hivi hakutokuwa na ule au nini?
Kwa sababu kuna kauli zilitoka kwamba kuna siku Harmonize alipata ajali somewhere Mbezi Beach, akampigia simu Simba usiku ataka msaada.
Mm.
Harmonize na Diamond anaongea sasa hivi ameisha. Kule kwenye Trace Zanzibar walikutana wakasalimiana wakacheka. Ukiuliza wasema tuko sawa.
Kwenye interview Chris alisemaje kwenye interview?
Asema kwamba hamna shida.
Lakini pia alikanusha hizo mambo za kumpigia simu na nini.
Lakini kwamba walisema hakuna shida. So kumbe utagundua watu wanaishi kwa kunafikiana. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kuishi hivyo.
Lakini kwenye industry ya game letu nahisi ndo wanaishi hivyo wasanii wengi kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo kile ambacho amekifanya Diamond, utaona kabisa kwamba hata yeye mwenyewe kipindi anaongea na Harmonize Zanzibar hakuwa real.
Mm. Mhm.
Yeah.
Alikuwa anaigiza pale.
Yeah.
Hata kipindi Harmonize anarekodi magari ya jamaa naye pia alikuwa
Anyway, hakuwa real.
Hakuwa real, alikuwa anaigiza.
real.
Ni the same thing. Yaani kiufupi ni kwamba hawa jamaa usiamini kama watakuja wapatane eti kawa free free.
Wanafiki. Wanafiki hawa.
Yaani hata wakija kupatana watakuwa wanaishi kimitego. Kwa sababu unahisi huyu ananitega.
Unajua kuna zile movie za kimafia zile. Nyinyi washikaji mmekaa mnaongea, lakini kila mtu ana bastola hapo.
Na bastola.
Hamwaminiani.
Kaishika hivi yani, bwana vipi Imekuwaje kwa muda wote kinawaka.
Hamwaminiani. Yeah.
Yeah man.
Ndio wale sasa alivyo Harmonize na Diamond.
Diamond, yes.
Yaani unaishi kwa kunafikiana muda wote kina
Hivi kitu kingine mmegundua kwamba IBRAH wa sasa hivi amezingatiwa kama ambavyo alizingatiwa kipindi ambacho anatolewa na Harmonize kimuziki.
Mm.
Tofauti na kipindi cha hapa katikati, yani alikuwa anatoa kazi, sijui collab na kina nani, yani sawa alikuwa anafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi IBRAH anazungumziwa kwenye pande hizi mbili. IBRAH upande wa habari, IBRAH upande wa muziki.
Mm.
Kazi yake kidogo sasa hivi inatembea na nini kitu ambacho
oya, sema kazi kali ile.
anyway.
Sema bwana anaondokaga tu ndugu yangu, tukiacha hivyo.
No, yani sasa hivi bana IBRAH sasa hivi anazingatiwa sana.
IBRAH kwenye makolabo kolabo haya.
Msimu mwaka huu ameamsha sana.
Ndio nasema, lakini kwa sasa hivi kazingatiwa sana.
Kimziki tu.
Nazungumzia upande wa tension.
Kwa sababu watu wanapenda sana vita. Yaani itokee wewe leo uingie kwenye vita na bosi wako,
Negativity sells, unajua?
afu mshambuliane, utaona Jacob, Jacob, Jacob.
Story mbaya ndo zinauza.
Yaani vita, yaani watu wanapenda vita. Yaani vita ndio furaha. Alafu si Harmonize kuna watu wengi hawampendi.
Mm.
Kwa vile vita vikitokea, wale maadui Wa Harmonize ndio pale unaingia kufurahia nini. Kwa hiyo vita ndio inafanya IBRAH azungumzwe.
Basi yaani kama vita vina nani, namna ambayo tuseme tu ameshindwa kuzichanga karata zake vizuri IBRAH kwenye kutoka kwake ama kuachana na jamaa.
Sasa
Yeah, mimi kitu ambacho naweza nikamshauri, unajua kitu kama mdogo wangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya nafikiri labda anahisi vitamuongezea kitu kwa mashabiki wa Kitanzania bila kujua ndo vinamharibia.
I'm telling you.
Wrong move ya kwenda kucomment kwenye page ya Diamond alafu unaweka lipa namba.
Alafu angalia namna ambavyo ameandika. Babu sijui ni nini.
Babu sawa, sio mbaya kumuita kwa sababu Diamond alishakubali kuitwa hivyo.
Sawa. Of course, lakini afuna namba tena pale.
Na namba, yes, inaonekana kwamba yani hata kama Diamond alikuwa na shida kumsaidia, hawezi. Kwa sababu ya kwanza Harmonize sasa hivi ndo atakaza uzi. Sasa najua huyu Mondi si ana hela.
Yeah.
Nipe bilioni. Ushanifahamu? Kwa sababu Diamond kama kimsaidia obviously atamchukua IBRAH.
Yeah, of course.
Hawezi kumsaidia tu amwache, atamchukua njoo hapa kwa sababu IBRAH ana talent kubwa.
Sema yule dogo kuna namna ana nani, anazibua makoki afu ajui yani maji yakijaa atapumua vipi.
Eh? Umeelewa? Sasa anachokifanya ni kwamba
I'm telling you.
Anafanyaje?
Yaani yeye makoki sio kwamba anafungua mabomba hivi.
anazidi
Anafumua na huko, anafumua huko, anafumua yeye afu ajui yani sehemu aliyopo
anang'oa koki zote. Yeah.
Anang'oa.
anang'oa.
Kabisa ndio anachokifanya kwa sababu mwisho wa siku sasa hata kama mtu alikuwa na lengo la kumsaidia ataogopa.
I'm telling you.
Kwa sababu huyu anajua Diamond anajua kabisa obviously kwa hicho kifanya Harmonize hawezi kupenda. Na ndo majibu ya Harmonize kuonyesha zile kumuumiza.
Ndio iko hivyo. Yes, ndio kafanya kama kumuumiza. Yeah.
Sasa IBRAH anajiingiza kwenye shimo ambalo hawezi kuja kutoka kirahisi. Hapo ni mpaka ndio hivyo, labda itokee basi hata wameingilia wakae wayajenge sio na vitu gani, lakini vinginevyo amejichimbia kwenye shimo ambalo ni ngumu sana kutoka. Hawezi kupata hiyo bilioni sasa hivi. Hakuna mtu anaweza kalipa bilioni kiukweli. Kwa maisha sasa hivi mtu alipe eti kisa muziki atoe 1B
Sema wazee, ukiona muziki wetu kidogo unajitahidi bana. Kama mtu alipa milioni 600, wewe ukaenda mpaka bilioni 1.
Rayvanny pia alilipa bilioni unajua.
Bana.
bilioni hiyo.
Alipa Rayvanny bilioni.
Sema ile miaga sitaki kuamini kama alitoa bilioni yule.
Kalipa.
Ni bilioni 1 kabisa yule jamaa alitoa.
Alitoa. Alitoa.
Unatoa mzee, wanasitoe.
Alitoa.
Kwa mtu kama Rayvanny anaingiza hela nyingi, uone shindwe kutoa hiyo.
Alifanya
Sio kwamba sifuri ziliongezwa.
alitoa albamu yake. Alitoa albamu yake ile ya alitoa nini ile? Kuna alitoa albamu fulani hivi.
Albamu yake ya juzi.
No, kuna albamu moja alitoa hapa kauzia na nio wale. Moja kampuni ya kusambaza muziki. Wakaingiza nyingi sana. Akaongezea akalipa kule.
Yeah.
Kalipa bilioni yule.
Sasa siku moja nilichokuwa naongea. IBRAH sasa hivi kama anataka kusaidika kwenye haya mambo, atulize mpira chini, ache kuandika andika vitu au kufanya fanya interview.
Ashajichanganya tayari kaka.
Of course ashajichanganya, ila bado ana muda wa kurekebisha. Hata kama ameharibu, muda pekee wa kurekebisha ni kupitia BASATA. Nimeona leo alienda BASATA, ameongea nini?
Wanasema ano leo alienda pale lakini hakuzungumza nini kimeongelewa. Amesema kila kitu kipo katika utaratibu na sheria, utafika muda mambo yote yatakuwa sawa. Sasa watu wana comment kwamba IBRAH alisema mama yake anaumwa achangiwe. Ila pale ameingia na Benz nini, na bodyguard nini. Sasa mbona wewe unasema mama yake anaumwa, watu wanaanza
Ndo shida hiyo.
Mimi nakwambia aje na smart kwenye hizi mambo.
kujudge namna alivyoingia pale.
Yaani hajawa smart. Alafu afahamu kwamba anadili na mtu ambaye unajua mtu kama Diamond, Harmonize wana mashabiki wao. Yaani Harmonize sasa hivi ana timu konde ambayo huambii kitu kuhusu yeye. IBRAH hana mashabiki wa hivyo.
Nana.
Huu ndio ulikuwa muda wa kutumia vizuri kutengeneza empire yake na kujaribu kusimama kuwa smart. Ngoja nisome hiki ambacho amekiandika Mange. Nimeona kina make sense.
Mange ameandika kitu eh?
Yeah, ameandika kuhusiana na hii issue nzima. Anasema watu walikuwa wanamwambia aandike kitu, asikae kimya.
Baada ya hapo nina swali baada ya hapo kaka.
So okay, sawa.
Sawa, za kufungua makoki.
So Mange ameshare tu picha za wote, ameandika kwa vile mmeomba sana niseme kitu. Huyu dogo sijui what is his plan, ila angerudi nyuma aangalie Harmonize alivyokuwa kipindi anatoka WCB. Harmonize hakumchamba Diamond mpaka alipompa zile milioni 600 ndio alipoanza kulalamika publicly na kumchamba Diamond au publicly na kumchamba Diamond. Kabla ya kuwa na hiyo hela hakumchamba bosi. Sasa huyu dogo anavimba pesa bado hana ya kulipa. Kwa mineno aliyomtolea Konde jana, sidhani kama atasamehewa chochote kwenye hiyo hela. I know for a fact ingekuwa ni mimi umenipaka uchafu vile, nimetumia neno lingine, mnajua alilolisema hapo.
Yeah.
Utalipa every cent on that contract. Watu waongee na dogo asivimbe sana mpaka atakapopata solution ya tatizo lake ndio aanze kumchamba Harmonize. Kuhusu Diamond kuingilia, huwezi kumlaumu yeye pia. Hamo alimsumbua. I'm sure kafurahi kuona IBRAH anamsumbua. Mimi mwenyewe ningekuwa dai ningecheka mpaka nidondoke chini. Sasa kwa nini yeye akae kinyonge? Nilichoshangaa ni baada ya Hamo kumjibu, machawa ndo wanamjibia.
Hapana, bosi wenu kaamua kuingia kwenye bifu, basi apambane mwenyewe. Na wewe Baba Levo, huyo Makonde unamjua, una mdomo mrefu alafu ukidundwa unakuwa kama mwanamke unakimbilia polisi, badala upambane kiume. Mtoto wa kiume uliyekamilika unapigwa na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia polisi badala uzichape. Limwili likubwa for nothing. Unapigwa na mtu mfupi mpaka unakimbilia polisi. Kenzo na Kenu tu wanajua rules za humu ndani. Ukipigwa shule, kabla ya kwenda kuripoti lazima uzichape kwanza ndo ukaseme kuwa ilikuwa self defense. Ndani kwetu ni mwisho kupigwa, alafu unasimama wima unasubiri kwenda kushtaki. Yani wanangu wanajua you never start it but you always finish it. Yani bora ushindwe ngumi shule ila sio upigwe usubirie kwenda kumshtaki. Mabuli wanajua wanangu, you can't bully them. IBRAH, siku ukitaka kufunguka ni cheki dada yako, tutakulipa vizuri ufunguke. Anyway, unajua mambo yake tena.
Yeah.
By the way, issue ya Mzenji ni kweli. Hii ni chati yangu ya mbea mmoja alikuja kunipa story ya private jet iliyolipiwa, ni vile sikuamini na pia alikuwa hajui kuandika kitu kikaeleweka, nikapotezea story. Anaongelea issue ya HARMONIZE kusema Mzenji ndio alilipa ile ndege ya kwenda Nigeria.
Okay.
So unaona hapo kwamba ndio kile kile ambacho tulikuwa tunasema kwamba bwana mdogo hajawa smart kwenye ile, ameanza kushambulia mtu ambaye ameshika career yake mkononi. Kwa sababu bi moja sasa hivi unapata wapi man? Ulikuwa unasema na swali.
Bilioni. Nilikuwa nasema na swali ya. Sasa hivi unajua wasanii wanatoka kwenye hizi lebo. Tulikuwa tunazitegemea sana kuona idadi kubwa ya wasanii, labda ongezeko la wasanii. Kwa mfano kama Konde Gang alikuwa amebaki IBRAH, tulitegemea labda kulikuwa kuna uwekezaji mkubwa tofauti na wimbi la wasanii ambao walikuwa labda kusubiriana na nini, au tulikuwa tunategemea sasa hivi labda wasanii kadhaa wangeongezwa pale. Lakini hata lebo ambayo tunaweza tukasema kwa sasa hivi ni mama WCB na yenyewe Lava Lava katoka. So kabaki Diamond Platnumz, Zuchu, D-Voice, si ndio? Huku kabaki HARMONIZE kama HARMONIZE. Tuna nini ya Alikiba same. Wasanii ambavyo yani Vanilla anajitahidi, si ndio? Kuna Vanilla, kuna Alikiba. Nani yule mwingine ambao ulikuwa unasema?
Tommy Flavour.
Tommy Flavour, lakini Vanilla kidogo ndo mtu ambao unaona anapambana. Wasanii wanatoka kwenye hizi lebo. Ndo tuanze kuona anguko la labels wasanii kwanza kujipambania wenyewe. Yaani tunarudi ambako tumetoka, eh?
Well, nafikiri kwamba unajua shida moja, ukiangalia historia za hizi lebo zote, wasanii wanaondoka waondokage vizuri.
You see?
Angalia WCB, Konde Gang ndio hivyo, wote walioondoka unaona hawajaondoka vizuri. Yaani hakuna ile kwamba tuondoke kwa amani na nini, tofauti na walivyoondoka kina Rayvanny, labda Mbosso,
Yeah.
Labda Yami.
Hivi hata Rayvanny aliondoka kwa amani, eh?
labda Yami kidogo.
Rayvanny hapana.
Kuna amani pale ilikuwepo au ni nani tu?
Anyway, basi alijaribu ku neutralize ile isionekane kama ni issue kubwa, wananafikiana.
Ndio ule unafiki. Walinafikiana lakini kulikuwa kuna moto ulikuwepo.
Umeona? So nafikiri changamoto kubwa ni kwamba ukishakuwa mkubwa umeshaanza kuona thamani ya pesa zako. Yaani iko hivi, lebo inakutengeneza. Umeshafika katika level ambayo matunda yanaanza kuonekana, hela unaingiza nyingi, wewe mwenyewe pia unaingia tamaa, nataka nitoke.
Yeah.
Shida inakuwa ni hapo, lebo iliwekeza hela nyingi wakati wewe huingizi hela. Hela yao haijarudi. Sawa, lipa hela ya mkataba unaokubalika, tukuachie uende. Kibinadamu kuna hiyo kile kimtima nyongo ambacho kitaendelea kuwepo, kwamba hata kama amelipa milioni 600 huyu, lakini hii biashara yangu mimi nimewekeza miaka miwili hapa, sijaanza hata kurudisha mambo, nataka kutoka vipi tena?
Bila mimi usingekuwa hapo wewe.
Anyway, bwana lipa poa, nenda kiroho safi, lakini moyoni mkunjo, au sio? Kwa nafikiri ni hivyo tu. Sometimes professionalism inashindana na ubinadamu. Ubinadamu unaizidi professionalism, kwa maana kwamba ile maumivu tu ama husda za kibinadamu muda mwingine zinaizidi professional, au sio? Kwa hiyo nadhani sababu kubwa ndio hiyo. Lebo nyingi zinaingia maumivu. Ingekuwa nafikiri labda mtu kama msanii ambaye unajua huyu bwana hata atoage mangoma haendi. Unafikiri akisema anaondoka kuna lebo itaumia?
Hamna.
Wanaumia kwa sababu wanajua hii ni mali.
Kama Lava Lava.
Kama Lava Lava, unafikiri WCB wanaumia kumwachia?
Siamini kama WCB labda ameumia. Ama Diamond.
No, let's be honest.
It is be honest.
Na pengine ninavyoona
Yes.
Yeah, same.
umemruhusu tu.
Nenda tu bwana,
Yo
Nenda ndugu yetu,
kapambana, labda ilikuwa bahati hapa.
jamani, yo jamaa.
kapambane.
Mtu kama Mbosso, unajua ni biashara kubwa ile.
Yeah, ile biashara yeah.
Mbosso unaambia kama Madangote tena anamuuliza kuna shida gani niambie. Ukiachilia mbali connection ambayo yupo kati ya Mbosso na Mama Dangote, lakini tu anajua kwamba ni business, ni biashara kubwa.
Yeah, biashara kubwa.
Ashum leo Zuchu anasema anaondoka WCB. Unafikiri itakuwa rahisi?
Na mimi sasa, yani sawa, unajua umetoa maelezo vizuri.
Unashangaa bilioni 10 ule.
Yani go straight sasa.
Sasa hivi tunakoelekea means hizi lebo hazitakuwa na uhitaji pia, yani hazitakuwa zinahitajika tena.
Sitaogopa.
Yani kwa mfano, sorry, yani mfano kama tunamuona Jay Melody amejitafuta akawa na upepo wake.
Mimi
Aya, sasa hivi Mbosso unaona ameonyesha kwamba anaweza akasimama peke yake, sio nani anatoka sehemu fulani, nini, wasanii wanabaki wachache, hatuoni hata kama WCB imekuwepo kwa sasa hivi, hauwezi ukacompare labda na miaka 5 iliyopita, ukali wake, nguvu, wasanii, tension and everything.
Mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu tunaingia katika era ambayo nguvu ya lebo inakwenda kupungua.
Yeah. Okay.
Unajua wakati Simba anafungua WCB wakati ule yani anachukua wasanii, ilikuwa kuna nguvu sana na watu wengi walikuwa wanatamani kuwa katika lebo na kuamini katika lebo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alipokuja Harmonize vile vile tuliona ukubwa wake na wasanii ambao aliwasaini pale. Alikiba wakati anaanzisha Kings tuliona vile vile, unaelewa eh? Nandy, Rayvanny pia alivyoanza na hiyo Mac Voice.
Yeah. Yeah.
Yaani lebo ilikuwa ni sehemu sahihi ya msaada mkubwa sana na vijana wengi wanatamani kuwa katika lebo. Sasa inapotokea changamoto za wasanii kushindwana na lebo na viongozi wao, inawapa pia uoga na wasanii wengine. Yaani kuna namna ambavyo hata wale ambao mtu labda alikuwa anafikiria kufungua lebo kuwa na wasanii, anapoona labda Konde kumetokea migogoro, IBRAH na Konde umezinguana, mimi nikifungua lebo yangu ni alisemaga yani atatoka IBRAH.
Yeah. Umeisikia ile voice note ya Angela ambayo imeanza kurudi sasa hivi?
Unaona, mimi nikifikiria kuwa na lebo lazima nitaangalia huyu msanii na msaini, naweka hela yangu.
Yeah.
Ikitokea mtu labda anataka kumchukua, lazima niweke ugumu sana, isiwe rahisi rahisi. So naona kutakuwa pia na ile watu kuamini katika lebo inaweza ikaja ikapungua kidogo, umeona, kwa wasanii na kwa hiki ambacho kinatokea, japo naona haiwezi kufa moja kwa moja, haiwezi kufa, ila tu itaongeza nasema itaongeza ile watu kuwa makini sana kwenye mikataba. Unajua sasa hivi mi naamini wasanii, kama nilisema, wasanii wengi ambao wanasainishwa katika lebo, ikifikia siku bwana saini hapo, wala usomi wewe, unatia tu saini pap,
Huwezi kusoma. Unafikiria nafasi ambayo umepata na nini?
unaona.
Huwezi kupitia.
Lakini naamini kwa sasa wasanii watakuwa makini sana kwenye kusoma mikataba, lakini pia hata hao wamiliki wa lebo wataongeza umakini pia kwenye kuwasaini yao wasanii wao, ili baadaye kusitokee shida. So mi ushauri wangu ni wasanii na hao watu wa kwenye lebo kuheshimu mikataba. Unasainiwa, soma mkataba uelewe, sio unaingia kichwa kichwa afu baadaye unakuja unalia.
Hivi
Kujibu swali lako, ni ukweli kwamba labels zinaenda kupungua nguvu kwa sababu kubwa moja. Muziki wetu umekuwa na tabia ya kupokea vitu kwa mihemuko ama mizuka. Ushanifahamu? Miaka ya nyuma labels zilikuwepo, si ndio bwana? Bongo Records na maeneo mengine na nini. Miaka katikati hapa zikafutika. Yaani kuwa na userious, wasanii wakawa ni watu ambao ana management tu, ana manager nini, na
Ni msanii na management tu. Wasanii na management yangu, yeah.
Meneja na meneja wangu
mameneja hao ni wale wenye hela. Unajua watu wanapotafsiri manager ni vitu viwili tofauti. Manager hatakiwi kuwa na hela kukuzidi msanii. Yaani manager anatakiwa awe ni mfanyakazi wako unamtuma. Lakini Tanzania ilikuja kwamba manager ni mtu ambaye mwenye hela
Unamtuma fanya hiki
Yaani mtu anaye
anawekeza kwako.
kina Chief Kiumbe,
finance, yeah.
Kina Chief Kiumbe, kina Ustaz Juma na Msoma.
Ustaz Juma na Musoma,
Chambuso alikuwa ni nani Chambuso?
Chambuso ni manager yani yule manager tu.
Chambuso meneja tu, meneja yule meneja kama
Au sio?
Yule ndo manager sasa.
Yeye ndo manager.
Kwa sababu
The Fighter.
Chambuso.
kina D-Fighter, yaani kwamba mimi nakupambania brand yako iweze kwenda, sio kwamba na invest hela, no.
Ustaz Juma na Musoma.
Wewe nitakuwa nilipe mimi ni push brand yako, nikusimamie, au sio? Sasa kilichokuja kutokea, labels zikaja tena. WCB wakaja. Moto mkubwa sana, wakafanya mambo makubwa sana kwa sababu mashabiki pia wana vizazi. Kizazi cha WCB sio kizazi cha Bongo Records. Hiki ni kizazi cha watu wengine wapya kabisa.
Kina sisi hao.
Kwa swala la lebo kwao ilikuwa ni kitu kipya, hawajawahi kukisikia. Walikipokea kwa mikono miwili.
Tena level ya kimataifa, kwa sababu wasanii wanaenda makilomita
Level ya kimataifa, afu ikawa wanafanya mambo makubwa. Ikawa lebo moja.
moja.
Alikiba alivyokuja na ya kwake, kwa sababu ni kama huu ni ufalme mwingine, ilipokelewa kwa ukubwa kwa sababu ni majibu kwa upande wa pili.
Yeah.
Kwa mashabiki nao walifurahi na sisi hatuko wanyonge. Mihemuko ikaendelea. Harmonize akaja akatoa record, akaja na record label yake Konde Music Worldwide.
Lebo yake.
Ilipokelewa kwa sababu ana mashabiki.
Ni mihemuko inaendelea kwamba hii ni ngome nyingine nayo na sisi hatuko kinyonge. Akaja Rayvanny akafanya the same thing. Hasa imefika wamefanya kila kitu, hakuna kipya.
Nandy pia.
Nandy alikuja. Hakuna kipya kwa maana gani? Trend imefika mwisho sasa, imefika ukomo. Kwamba lebo sio jambo tena la kushtua watu sasa hivi. Hata aje Jay Melody sasa hivi anasema ana record label yake, itakuwa tu ni ambavyo ingekuwepo miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma.
Yeah.
Umeshanifahamu vizuri. Kwa sasa hivi imekuwa ni kawaida. Marioo si ana record label yake.
Ah, ile bwana ile.
Na msanii hajatambulishwa mpaka leo yule.
Ametambulishwa Stan.
Yes, sana hajatambulishwa rasmi yule.
Sema tu ile ni kama ile sema ni
Ikashirikishwa tu kwenye single.
Ni lebo?
ile ni gang.
No, sio gang.
Au tufanye kampuni tu.
Walishasema wenyewe. Kuna wana lebo mbili. Kuna ipo ya Aba Process na kuna Bad Nation.
Ah, hiyo sio lebo.
Ni lebo.
Majina tu bwana.
Lebo.
Ni lebo ameweka wazi wenyewe ni lebo.
Lebo mchezo.
Umeshanifahamu vizuri. Kwa sasa imefika hivyo kawaida. Na ndio maana sasa hivi unakuta hata wasanii ambao wanasajiliwa, mfano mzuri D Voice.
Yeah.
Hajashtua sana kama ambavyo ukilinganisha wasanii wa nyuma waliosajiliwa WCB.
Yeah man. Yeah man.
Huyu msanii mpya anayekuja ambaye Diamond hajamtaja jina, amesema msaini, atashtua watu kama no, kama anajulikana.
Hajulikani.
Ila kama hajulikani haitakuwa story.
Mimi nahisi kama akiwa hajulikani afa kwa mkali.
Kwangu mimi akiwa hajulikani watampokea tu.
Sema utamu awe hajulikani ujue.
Kwani D Voice sio mkali?
Ah no, nasema utamu awe hajulikani. Yaani awe ni mpya kabisa machoni mwetu.
Unajua nikwambie hivi?
Kama ilivyo IBRAH kipindi kile.
Unajua nikwambie? Kwa nini akiwa anajulikana itashtua? Wa asilimia 90 watu sasa hivi wanaamini Aslay anasainiwa WCB. Just imagine ndo Aslay kweli ametangazwa.
Ah, mimi sitamani awe Aslay.
No, ndo nasema just imagine Aslay. Itakuwa bonge moja la story.
Itashtua kweli?
Itashtua sana, big time.
Lakini mimi nikiangalia Aslay naona kama yupo kwenye climax tayari. Sasa sijui nini kingine ambacho
No, yupo kwenye climax.
Itashtua eh.
Unajua Aslay alifika katika level za kucompete na kina Diamond, kama nakumbuka kipindi kile.
ndo nachokwambia. Yaani namuona msanii ambaye alikuwa kwenye climax.
Akaja akaanguka, downfall, yani
Yeah.
Asifanye hiyo mistake ese.
Kama unahisi anaweza karudi juu kabisa.
Arudi.
anarudi.
Yaani I'm telling you.
Asifanye mistake, arudi.
Yaani
Anarudi.
Akaenda safi.
Chris Favors.
Anarudi.
Arudi.
Anarudi.
Chris,
Arudi.
Unless wao wasitaki kumrudisha.
Ile harudi.
mimi nakwambiaje?
Kwa nini asirudi?
Yaani moja ya mistake kubwa akifanya Aslay ni kwenda WCB.
Sasa hivi ananufaika na nini nikwambie?
Yaani bora akomae tu huku.
Unajua Aslay alikuwa mbele ya muda. Mimi mpaka leo kama mtu huwa unatembea mabatana nini?
Of course, yeah.
Jamaa bado ngoma zake. Yaani tuseme kama wasanii ambao wanapaswa kuongoza pia kwa kuendelea kulipwa kwa hizi
Yaani kuna namna.
Unaona ngoma yake yala we, yala we inauma, sikatoa juzi juzi tu hapo.
nani? Kazi zake zote, yeah, kazi zake zote bado zinatembea zile ambazo kipindi kile na check kila wiki, si kila mwezi anatoa kazi.
Hiti ile. Yaani mimi sijasema ni mkali, lakini kuna namna, mfano Mavoko apenda Danio WCB.
Alikuwa mbele ya muda.
Yaani kuna namna msanii kuwa mkubwa ukiingia pale, yaani kuna namna tu kwamba kuna si ile cover la ubora wako, yaani the way sijui nielezee vipi yani.
Unaenda kupanga foleni au nini?
Unajua nikwambie sasa hivi WCB msanii ambaye atakuja kushtua wa kike.
Afa wewe mkali.
Aletwe msanii wa kike. Sawa? Anajua muziki kweli na Zuchu bado yupo. Itakuwa bonge moja la issue.
Mimi upande wa Aslay, naona ni msanii ambaye alikuwa
Mpya huo.
Simshauri kabisa.
ameshafika hivi and then now yani kuna move fulani ambaye alipaswa kwenda labda kimataifa na nini tu, lakini ikashindikana.
Sasa WCB si ndio wanampeleka, wanaweza wakampeleka international.
Kiasi kwamba ukiangalia age, ndio nasema sasa age, uwezo, ndo nachosema sawa.
Sema watashindwana wale.
Kwa nini useme?
Age, unasikia age, uwezo, afu urudi tena si mambo ya percent na nini.
Yaani sioni kwa kufanya kazi wale.
Kwani Aslay alikuwa sign na Sony, umesahau? Kwani nini ambacho kimetokea?
Alisaini swali ilikuwa, alisaini na Sony.
Alisaini.
Ni mpaka sasa hivi yupo chini ya Sony.
I don't know kama mkataba umeisha.
Kwa sababu ule
Hajavunja. Kavunja.
Asa unajua kuna kuisha kwa mkataba.
au sikia sasa.
Umeisha.
Unajua mkataba mimi kwanza sijaelewa kwa sababu alikuwepo Aslay, Abigail,
Sifahamu. Yami.
Lunya.
Young Lunya, lakini Abi bado yupo.
Abi bado yupo Abi. Ndio maana pia tumemwona kwenye mabiti huko.
Okay, same aya Aslay yule pale chini ya Sony alitoa kazi ngapi?
Lunya pia yupo bado.
Umeona? Nini ambacho kilifanyika?
Alafu unajua kuna kitu kingine, hivi nimegundua hizi label sio Sony sio Universal kama zinaua wasanii.
Sio kama.
Hivi unamwona Lunya sasa hivi, Lunya yuko wapi?
Yaani wale kwa mwaka wale ndugu yangu, sasa ngoma hii.
And sometimes una submit project wanakwambia bado au hawaipendi, wanataka nyingine.
Uachie ngoma wao ndio wana nini? Ah, wale mwanangu wale ese. Ah, wale bwana wale.
Ni watu fulani hivyo, watu sana wa kuchagua.
Anyway, let's hope kwamba mambo yataenda vizuri. Unataka kusema?
Cha mwisho, Konde Gang sasa hivi inabaki na HARMONIZE peke yake.
Yeah.
Kipindi ambacho HARMONIZE anaianzisha hii lebo, mimi naweza nikasema ilikuwa ni strategy kubwa sana kwa sababu ya sehemu ambapo alikuwa anatoka. Na hata kama angesema asimame peke yake by then, sidhani kama ingekuwa ni vyema zaidi kama ambavyo aliamua kuja na timu ya watu. Unaona, kutokana kwamba watu wanakuzingatia kwa ukubwa, si wewe tu, wanaangalia kampuni. Kwamba kwa mfano kama by then maybe ange stand alone, Then labda anachia kazi, alafu labda Diamond amzingatia, anamwambia okay, Mbosso mpandishie kazi, ama Rayvanny mpandishie kazi. Lakini huku naye pia alikuwa na kijiji tayari, alikuwa na watu ambao yaani unajua kuna userious fulani ambapo ulikuwa umekwisha kuchukuliwa, ni tofauti na sasa hivi. Sawa, muda umekwisha kubadilika, labda lebo hazina nguvu tena na nini, tuseme labda kuwa kuna makosa yalitokea kwenye uwekezaji push na hata bahati ya msanii mwenyewe namna ambavyo alitumia na nini, lakini mnahisi Konde Gang ndio imekufa hivyo, si ndio?
Inawezekana hii ikawa imetia doa kwenye lebo.
Issue IBRAH.
Yaani imetia,
Ukitia doa kwa maana kwamba lebo isipate wasanii wengine?
yaani naamini kwamba kama ni mboga imeingia nyongo.
Hapana, watu wana shida mzee. Wasanii wengi sana wana shida.
Kwa watu wataenda sababu ya shida.
Watu watakuja of course. Wanafikiri sasa hivi kuna msanii yote yule, hata hao wakali wakali unaona wanakuja kuja waitwe Konde Gang hawataenda.
Unaenda.
Wataenda mzee. Watu wanataka
Pale mwanangu ukiingia lazima uwe mkubwa. Lazima uwe
Ndio
Sasa unajua kabisa hapa ni
mkubwa.
nitakachofikiria.
guarantee nitakuwa mkubwa, utaenda.
Lazima uwe mkubwa.
Hata kama kuna vitu fulani
Shida ni kwamba unajua issue ya lebo sio kwamba tunakutana na tofauti na labda na lebo za Marekani labda. Unaelewa?
yeah.
Lebo inamsign mtu kama labda Taylor Swift. Si ndio?
Yeah.
Taylor Swift ni mkubwa. Kwa hiyo na yeye ana sauti kwenye maamuzi. Huku lebo zetu zinasaini wale ambao
Hawana uwezo wa kifedha au nini, yeah.
hawajulikani, hawana uwezo, hawawezi hata kujisemea, kujitetea. Wanakuja kwa sababu ndio hivyo wanataka tobo.
Na
Sasa mtu ambaye ana shida hawezi kuwa na maamuzi.
utakuwa wanambuli mtandaoni kwamba wao umeenda pale jiandae kwenda chumbani,
Nenda chumbani.
So Konde Gang haijafa, bado inaweza karise.
itakuwa ndio utani.
Haijafa,
Yes.
Inaweza kapata wasanii na ikaendelea kupush.
itaendelea ku yes, endelea kuexist. Yeah.
Ila tu nafikiri kupitia hili lebo pia kuna kitu imejifunza.
Then tusiseme hivyo. Unahisi kuna makosa HARMONIZE kayafanya kwenye lebo mpaka wasanii wote kuachiana kwa muda wote, yani kuamua kuondoka wote?
Of course inawezekana mpaka kuna shida ipo, mpaka umeona wasanii wote wameondoka, kuna shida ipo, so
Sasa kama shida ipo, kwa nini kuna haja ya kuendeleza kuleta wasanii wakati kama shida ipo?
unarekebisha.
Sasa
Kwa nini? Oh, okay.
Haina maana kama shule haifaulishi ifungwe.
Sikia, Esco, wait.
si ndio maana wamebadilisha uongozi, wametangaza uongozi mpya.
Kama msanii wa kwanza kaondoka, wa pili kaondoka, wa tatu kaondoka, wa nne anaondoka, wa tano anaondoka. Wewe kwanza wa kwanza mpaka wa pili kwenda wa tatu, haukuwa uwezo kufanya marekebisho hapa mapema.
Okay, mimi kuna siku nilisema hapa wakati nazungumza ile issue ya wasanii kuondoka kwenye lebo. Nikasema hivi, Konde Gang wameshindwa, hawana management nzuri. That's the thing. Ukimweka mtu kama Jembe Jembe, Jembe Jembe ana michongo yake mingi.
Yeah.
Leo huwezi kumwacha eti aache mambo yake.
Alafu yule ni mwekezaji au ni nani?
Mwekezaji yule amewekeza.
Anamtuma kwamba tunaenda fanya hivi fanya hivi, si uwezo ukafanya hivyo, yeah.
Huwezi kumtuma Jembe Jembe. Yes. Ukiangalia wengine, Mchopa sasa hivi ameoa, yuko kwenye michongo yake huko.
Barcelona huko.
Umeona eh? Yuko busy na mambo yake.
Uko Spain.
Alikuwa Mjerumani, Mjerumani alikuwa ni miongoni mwa mameneja wakali sana.
Ah, yule Mjerumani yule.
Lakini naye sijui kaolewa ama sijui nini, anaishi Ujerumani.
Naye yupo nje, yes.
Yupo nje. Kwa hiyo unakuta mbaki nani sasa ambaye anaweza kuchukua jambo kwa userious.
Namna.
Ni kitu ambacho nimekipenda ni kwamba kumsign Miss Brown. Ana akili sana Miss Brown, Sandra.
Yeah. Sandra.
Na wale mameneja wengine ambao wametangazwa. Nafikiri hicho ndio kitu pekee kwa kina Miss Konde Gang. Kupata mtu mwenye professional ya kusimamia muziki na kuijua biashara ya muziki.
Yake.
Kwa sababu kama hela si wanawekeza, si umeona video zinafanyika kali, ngoma zinatoka kali.
Yaani labda tuseme tu labda kama inaanza kurasa mpya, kwa sababu unajua wametangazwa kipindi ambacho hata msanii ambaye anatoka sasa hivi alikuwa bado yupo.
Yeah. Of course. So maanake wataanza kusign wasanii wapya.
Unless kama wana anyway, ngoja tuipe nafasi tena.
Yeah. That's right.
Yeah.
Hii ilikuwa ni recap. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Thank you so much for watching.